Bo muri Tanzania. Ubu ni ngewe uri kumwe n'umusitari.
Yeah. Oh.
Komera komera.
Oh, yeah. Amakuru, amakuru, amakuru meza, amakuru.
Ni meza, ni meza.
Hariya yavuze ko yitwa nde? Ama G The Black, tuambie vipi mlikutanaje sasa?
Tunakutana pale pale. Narababwiye, si kuvangavanga.
Yeah.
Kuvangavanga.
Njyewe
Ni kama kioo, ukicheka na cheka, ukileta ubisho ndo unatepeta.
Nzovu.
Nimekuja kuscore, sijaja teseke na I'm coming for more. Gana za teta muziki na udai, nataka maslahi, naondoka na kekso kipande cha pai. I'm taking my time, sichelewi siwai.
Hapo safi sana. So hapa hivi tushajua the reason why uko Rwanda, alafu ukakutana na Ama G The Black, utatuambia kama kuna collabo.
Yeah.
Hanyuma ibindi Nzovu na uragenda udufasha.
Hanyuma nini?
Ni Kinyarwanda lazima tuchanganye tuingie.
Yeah.
Tuchanganye language.
Yeah, kwa sababu so, tuvange vange.
Language.
Yeah.
Tuvange vange.
Tusipovanga vanga kutaendaje?
Vangavanga.
Yeah.
Hari inyama ngo zivange n'iz'amaroti ngo kuvangavanga.
Oh,
Ameanza kuharibu.
Ese urashonje. Lakini wananiambia hapa hako wasanii from Tanzania. Niko na rafiki yangu inaniambia niko pamoja na msanii
Yeah. Yeah.
Kutoka Bongo.
kutoka Bongo. Nanjye mpita nkubita nanzika. Ndavuga ntikagira inkuru ko mu mashyi.
Tupige mistari, tupige mistari.
Nzovu, manuka nawe udasebya ubusitari bwawe.
Tuchape mistari, mistari miwili. Nacho nushaka kuririmba iyi mara ariko ni mistari.
Tum. Noneho nshatse inshuti zirananiye, uwo najyaga niringiye ntibiteye kabiri.
Irananiye. Nataka kukuuliza, unajua unaona hivi sasa hivi niko nasema Kiswahili, lakini nataka na wewe uuze Kinyarwanda.
Ndio.
Hari imigani y'imigenu.
Muri GB Group Kingdom Limited dukora telefoni z'ubwoko bwose. Tugufitiye ibirahuri bya telefone na accessoires zazo nka anti-block, ekuteri, sharijeri n'ibindi byinshi. Dutanga ubujyanama mu gihe ukeneye kugura cyangwa gukoresha ibikoresho bya elegitoronike. Dufite abatekinisiye bakora maintenance ku bikoresho byose by'ikoranabuhanga mu nganda no mu bindi bigo bitandukanye. Aha twavuga nka za computer, laptop zigezweho, za frigo, printers, televiziyo ndetse na installation z'amakamera mu nzu. Gura telefoni iwacu tuguhe garanti. Ku bindi bisobanuro waduhamagara cyangwa ukatwandikira kuri WhatsApp kuri 0788446936. Ikaze muri GB Group Kingdom Limited, tugufashe ku bijyanye n'ibikoresho bya elegitoronike byose. Alright, sijui nifanye introduction kwa Kiswahili ama Kinyarwanda, English ama vipi? Nzovu, nifanye introduction kwa
Hmm?
Kiswahili, English ama Kinyarwanda?
English.
English. Wewe nifanye Kiswahili?
Welcome.
Eh?
Welcome ni mu Cyongereza.
Hiyo ni that is English.
Welcome. Mu Giswahili.
Karibu.
Karibu.
Yeah, karibuni.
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 Karibuni, karibuni.
Yeah.
Alright. So kuna watu wengi, watu tofauti tofauti kutoka pengine hapa Rwanda wanaelewa Kiswahili, wenye wako Bongo wanaelewa Kiswahili, wenye wako Kenya, Uganda, Congo, Burundi, wote wanaelewa Kiswahili. Ni kumaanisha leo tuko na msanii kutoka Bongo, kutoka Tanzania, Mwanza. Alafu ni jamaa mmoja hivi anapiga hip hop mbaya sana pale,
Mbaya, mbaya, mbaya.
mbaya sana. Alafu ukakutana
Alafu Manibu, sisi hari igihe bicika. Noma.
Wewe ongea tu, jiachilie, jiachilie.
Hey,
Taongea Kiswahili,
Changanya changanya.
changanya.
Haina shida.
Kiswahili ni lugha ya fresh.
Ni lugha safi.
Yeah.
Okay. Sasa nilikuwa niambie wasikilizaji na watazamaji, niwaambie eti leo tumetembelewa na huyu jamaa kutoka Tanzania. Alafu tuko na Ama G The Black, ni jamaa mmoja anapiga hip hop hapa hivi Rwanda. Tuko na Nzovu, Nzovu mwenyewe ni msanii, lakini ni msanii, ni mwigizaji,
Yeah. Okay.
Ya, Star Rwanda.
mwigizaji noma sana. Stari Rwanda. Wewe unaweza piga Kiswahili mpaka uchanganyikiwe.
Yeah.
Habari zako mzee?
Mzuri.
Uko salama?
Salama.
Hapo sawa sawa. Hata English anaongea. How are you?
How are you?
How are you?
So jamaa, tuambie majina yako.
How are you mo?
Mimi kwa majina naitwa Fivara.
Fivara.
Hilo ndo jina langu la sanaa. Fivara ni Tanzanian hip hop artist based in Mwanza.
Fivara.
Okay.
Yeah, niko pale Mwanza, wengine huwa tunapenda kupaita Rock City au Lake Zone, kanda ya Ziwa, wherever you call that.
Okay.
So Fivara representing Mwanza, Pi Music, Hatua, Five and Friends na mavitu kibao.
Oh. Hapo safi sana.
Yeah.
Alafu sasa tuambie Fivara, uko Rwanda kwenye deal gani, deals gani?
Rwanda hapa tulikuja wiki iliyopita Jumatano.
Okay.
Tulikuja kwa ajili ya Music in Africa Access 2024 ambayo ni music trade event inahusiana na muziki wa Afrika, inakutanisha international delegates, watu tofauti tofauti. So mnakutana, mnapata workshops, networking, master classes na vitu vingine vingi. Lakini ukiachana na hapo, nipo hapa kwa ajili ya content creation, interviews kama hivi, recording sessions, lakini pia nimekutana na Ama G The Black, au sio, the legend himself. Tulienda kwenye show yake juzi, so vitu kama hivyo na Yeah.
Alright. Hapo safi sana. So hapa hivi tushajua the reason why uko Rwanda, alafu ukakutana na Ama G The Black, utatuambia kama kuna collabo.
Yeah.
Hanyuma ibindi Nzovu na uragenda udufasha.
Hanyuma nini?
Ni Kinyarwanda lazima tuchanganye tuingie.
Tuchanganye language.
Yeah, kwa sababu so, Tuvange vange.
Language.
Yeah.
Tuvange vange.
Vanga vanga kutaendaje?
Vanga vanga.
Yeah.
Hari inyama ngo zivange n'iz'amaroti ngo kuvanga vanga.
Oh,
Ameanza kuharibu.
Ese urashonje.
Sikia manager, utalini kidogo, alafu mudi zitoke hapo safi.
Anasema meat, vanga vanga, it's meat.
Utakuwa ukinini? So Nzovu, wari wicara n'umuntu uvuga igiswahili nk'iki ngiki kuva wavuka?
Urabona no mustar star Tanzania, toka Tanzania, Mwanza.
Kutoka. Yes.
Mwanza.
Ni star.
Yeah.
Ni umusitari wo muri Tanzania, ariko nanjye ndi umusitari wo mu Rwanda.
Wo mu Rwanda.
Ntaza gukanga.
Oya, kunkanga oya, ahubwo njye biranshimishije. Ibi bibaye aho ubuzima bwanjye bugenda burimo kuzamuka. Abo dukorana ibiganiro ba Yakamwana, ba Kanyombya, ntabwo barahura n'abasitari bo muri Tanzania. Ubu ni ngewe uri kumwe n'umusitari.
Oh.
Komera komera.
Oh, yeah. Amakuru, amakuru, amakuru meza.
Ni meza, ni meza.
Amakuru.
Hariya yavuze ko yitwa nde?
Yitwa, yambwiye izina rye.
Yavuze ko yitwa Fi.
Fivara.
Fivara. Fivara.
Okay. So Ama G The Black, tuambie vipi mlikutanaje sasa?
Tunakutana pale pale. Narababwiye si kuvangavanga.
Yeah.
Kuvangavanga.
Njyewe nabumvishe hari abantu baje kudusura igihugu cyacu cy'u Rwanda, ariko numva
Yeah.
Changanya, changanya. Kiswahili Kinyarwanda.
Lakini wananiambia hapa ako wasanii from Tanzania. There is the rapper. Nahise nza rero ndavuga ati ngomba kubonana nabo, lakini nawaambia niko na concert, we can go.
Mlikuwa mnajuana kabla ya kuja Rwanda, mlikuwa mnajuana?
Eh?
Eh?
Yeah.
It's a first time.
Hey, it's the first time. Nilikuwa nafikiri mlikuwa mnajuana. So ni kumaanisha mlijuania hapa Rwanda.
Yeah.
Yes.
Nani alikuintroduce ama nani alimuintroduce kwako?
Niko na rafiki yangu inaniambia niko pamoja na msanii
Yeah. Yeah.
Kutoka Bongo.
kutoka Bongo. Nanjye mpita nkubita nanzika, ndavuga nti kagira inkuru, kagira inkuru.
Kagere nkuru.
So sikiza kwanza.
Mm.
Diaspora Village Nyamata ni igisubizo kuri wowe wifuje gutura heza igihe uzaba ugarutse mu rwakubyaye. Aya mahirwe yo kwiyubakira inzu mu rwakubyaye ntagucike. Dore uko biteye. Gura ubutaka muri uyu mudugudu w'icyitegererezo wishyura buhoro buhoro mu gihe kingana n'umwaka. Diaspora Village izaba ari gated community nk'izo muri Amerika. Iwacu Gated Community kandi ifite gahunda yo kubaka apartments ku muhanda mukuru Kigali Nyamata ahitwa Kanzenze. Izi apartment zizajya ku isoko zikimara kuzura. Buri wese uzaba yaraguze muri Diaspora Village azajya atanga ibitekerezo ku bijyanye n'imyubakire y'uwo mudugudu. Gira vuba rero utwandikire kuri WhatsApp cyangwa se uduhamagare kuri Nimero uri kubona kuri screen, ibibanza ntibigucike. Hagati aho kandi tugufitiye ibibanza bindi i Nyamata ahitwa Kanazi bifite view nziza. Tugufitiye ibindi Mayange ku muhanda munini ujya kuri airport nshya ya Bugesera. Hari n'ibindi biri i Ramiro ya Gashora kuri kaburimbo ijya Kibungo, bifite ubuso bunini, biri kuri view nziza kandi ni uguhera ku mafaranga miliyoni 5 gusa. So uhita ukubita wanze.
Ndamba ndanzitse nti
Acha kwanza kitu kidogo. Tupatie kwanza hiyo mistari, tupatie mistari miwili mitatu.
Fever ni chali ya zoo, nataka abundance, nacheza na flow, nataka hizo mali, nataka na dobo ndogo salari kuliko kwa broke.
Four. Yeah.
Staki kwa broke na kaza, haya maisha so slope na waza.
Yeah.
Ni kama kioo, ukicheka na cheka, ukileta ubisho ndo unatepeta, nimekuja kuscore, sijaja teseka na I'm coming for more.
Nzovu.
Gana za teta muziki na udai, nataka maslahi, naondoka na kekso kipande cha pai. I'm taking my time, sichelewi siwai, ahead of my time, niko mlima Sinai, Odonyo Lengai, Yellow Subai, natunza hikacha Rubega siva, omagrante la dai. Ngile kitwango mikazo miguno ni shai, naweka mifumo hadi shai shai, mistari ya moto kachai, haika talks haikatai, option ni nyoksa madry.
Yeah. Yeah.
Ya.
Yeah. Nzovu.
Moto hiyo ni mistari, mistari, mistari. Nzovu, tupige mistari, tupige mistari.
Tujye dukoma amashyi. Nzovu, manuka nawe udasebya ubusitari bwawe.
Tuchape mistari, mistari miwili. Nacho nushaka kuririmba iyi mara ariko ni mistari.
Ntuzanemo kubomora.
Kuboma se ngenda bomora.
Oya, ubundi iyo oya Nzovu yo turi hano turirekura. Mistari, wewe tafuta mistari, mistari.
Mistari, mistari, mistari.
Twende.
Tum noneho ntabwo ngese hip hop, ngeze ntabwo ndi wa comedy.
Oya, uzavuge cyatsi inshuti.
Nshatse inshuti zirananiye, uwo najyaga niringiye ntibiteye kabiri.
Zirananiye.
Hii mistari ni kali bana. Hii
Mistari ni kali.
mistari ni kali. Ama tupige mistari, tupige mistari.
Chati.
Ah, tupige mistari, mistari,
Pige
Ririmba izawe
mistari, mistari bana.
mstari.
Yo.
uko wambutse Nyabarongo.
Yo. Yo. Twakuriye karitsiye nakwita Gomora yuzuye ibihomora utabaya pusha abasaza babomora.
Abasaza babomora cyane iyo babomoye
So ni hivyo.
abasaza babomora
So Fivara, alafu hivyo TZ mambo mziki ni aje? Mziki unalipa?
TZ pako poa, mziki unalipa lakini pia haulipi.
So ni kumaanisha hapa hivi Rwanda mara nyingi tuna complain ati mziki haulipi. Kumbe TZ pia mziki haulipi.
Mziki ni industry moja ngumu sana. Wanaonufaika waga ni wachache.
Ni wachache.
Yani sio kitu ambayo like it's for everybody kwamba ukiingia tu utapata pesa. Unajua, kwa hiyo lazima upambane.
Ni kupambana. Umeelewa kitu tumeongea? Ni kumaanisha
Na hapa ni kupambana.
ndawubajije ati umuziki muri Tanzania se byibura urinjiza, urishyura, ati wapi, hose ni struggle.
Pote.
Buriya tuba tuzi ngo muri Tanzania baragafashe mu muziki.
Na bagafatiye.
Baragafashe da.
Byihorere
Yego, umuziki nawo ngo amafaranga wapi?
Ba Diamond ntibagafashe.
Aha.
Umeona? Kwa hiyo
Diamond
Diamond.
ni wachache kama hao, kama Mondi na wengine hao. Yaani hao ndo watu ambao ile unakuta wananufaika.
Nay wa Mitego.
Wananufaika. Wanapata pesa zipo, pesa zipo, ila sio kwamba kila msanii anapata pesa kama ambavyo inatakiwa, kwa sababu bado hakuna infrastructure nzuri kwenye upande labda wa shows, upande wa mauzo ya albums maybe, au merchandise sales na nini, yani sources of income bado ni chache sana na sio sustainable kwa wasanii wote.
Nei, akina Nei. Lakini kwa wachache.
Ehe, kwa hiyo ni watu wachache.
Oh.
Hapa ni kupambana.
Exactly.
So Ama G, pengine uko na maswali mawili matatu wenye wanaangalia X Large waulizie Fivara mawili matatu kuhusiana na muziki nini nini.
Unasema
Mzee, hauna swali, una maswali mawili matatu umuulize Fivara kwa wale wenyewe.
swali ni nini? Swali
Swali ni ikibazo, question.
Question. Chivazo.
question.
Yeah.
Nataka kukuuliza.
Ndio.
Unajua unaona hivi sasa hivi niko nasema Kiswahili, lakini nataka na wewe uuze Kinyarwanda. Hari imigani y'imigenurano
Na methali, methali.
ta methali ya hapa Rwanda. Nataka vuga abagabo bararya imbwa zikishyura. Nsobanura nawe kugira ngo abyumve.
Mu Giswahili
Bisubiremo. Abagabo bararya imbwa zikishyura.
Abagabo
Bararya imbwa zikishyura.
bararya
abagabo barara, eh?
bararya imbwa zikishyura.
Abagabo bararya imbwa zikishyura.
Abagabo barari.
Yaani nikitranslate hiyo methali Venye hiyo methali iko, ni kumaanisha ati wanaume ukula ama wanaume Alafu sijui kama naweza sema wavivu, lakini hapa hivi ukitaka kusema mtu ni mvivu, mtu hajiwezi kinamna fulani, unamuita mbwa.
Wanakula. Mbwa.
Ati wanaume wanakula alafu wavivu wanafanya nini?
Okay.
Wanalipa.
Wana pesa.
Ni kumaanisha mtu ni tajiri, mtu ako na mali, unaona, anaweza fanya kitu fulani, achukue hata na mali zako zote. Unaona? Ama afanye kitu fulani, pengine sijui naweza toa example gani. Tupatie example y'abagabo bararya imbwa zikishyura. Duhe urugero kugira ngo ndusobanure.
Imbwa, abagabo bararya, abagabo bararya imbwa zikishyura.
Abagabo bararya imbwa zikishyura. Urugero kugira ngo noneho ndusobanure. Oya, duhe urugero
Rw'iki? Abagabo bararya imbwa zikishyura. Ni ukuvuga ko ushobora kuba uri umukire, wenda uri umukire cyangwa uri nka diregiteri w'ahangaha, unyereje amafaranga nawe urayibye, wamara kuyiba, aho kugira ngo bafunge wa muyobozi mukuru hagafungwa abandi bo hasi.
Very nice. Ametoa ni example safi sana. Amesema unaweza kuwa pengine wewe ni manager mahali fulani, mtu mkubwa sana mahali fulani kwenye kampuni fulani.
Okay.
Alafu kuna vile wao hufanya vitu, unajua vitu za kitu kidogo, vitu za kitu na nini na nini. Alafu kuna vile unaweza fanya deal zako, alafu kampuni pengine ifilisike. Ishafilisika, unapata wale majamaa wa chini, wale wafanyikazi wa mikono, wale wa chini ndo wanafungwa, alafu yule mwenye pesa anafungwa siku 2 siku 3, analipa zile bails, anatoka.
What? Ana
Wale wengine wanapigwa hizo miaka 10, miaka ngapi? Unaona?
sawa sawa.
So kuna wanaume wanafanya nini? Wanakula, alafu wale wavivu wanalipa.
Kula.
Nafikiri ndio
Ndio,
Wanaume wanakula, wavivu wanalipa.
isi ni yitwa isi yitwa ngo
Abagari.
dunia.
Ndio dunia.
Ndiyo dunia. Sawa sawa.
Yeah, man.
Ndiyo dunia.
Yeah.
So Nzovu hujui Kiswahili hata.
Kidogo kidogo. Alafu mimi
Gusuza habari nzuri, unataka nini, urashaka iki? Dimanche ndashaka kurya.
No, ntabwo icyo ngicyo ari igiswahili.
Lakini wewe Kinyarwanda uko saizi ni 1 week ama 2 weeks?
Bado sijafikisha wiki.
Ba hujafikisha wiki. Vitu za waramse, amahoro, amakuru nini hujajua?
Amakuru, makuru meza, amahoro, amaso, amabuno,
Mwiriwe. Amabuno,
Amaki aho ngaho muri kumwe.
amabere.
amabere,
Amabe.
amabuno,
So ni kumaanisha umeishi na maji, hizo ndio vitu maji amekuwa akikufundisha.
Uko imbwa.
Jagugu, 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 jagugu,
Kugura.
kurya,
Kurya.
jagugu, jagugulia,
kura,
Kurya.
Kulia.
kurya, kura,
Kulia, jakulia,
Ja kurya.
Kukula.
Nenda ukale.
jakulia, jakulia,
unalala,
Changu ibiryo ni chakula.
chakula,
Ngo nalala. Nta bindi wavuga.
unalala.
Lakini sasa wewe Ama G, acha tukuulize swali. Ule mfundishe ati amabuno, amabere, hizo ndio vitu umekuwa ukimfunza.
No.
Hizo nijifunza mwenyewe. Alinifundisha mtu mwingine.
Icyaha ni gatozi ku muntu.
Nijoro wakoze ku mabere ngo no ku mabuno.
Inawe itakura detail.
Alinifundisha mtu mwingine.
So ni kumaanisha Fivara, hivi mziki wako wewe ufanyia Mwanza?
But
Mimi nafanyia mziki wangu Mwanza kwa asilimia.
Wasanii wengi kule Tanzania wako based wapi?
Wasanii wengi Tanzania wako based Dar es Salaam kwa sababu it's the biggest city, yani ndo kama yani ni jiji la kiburudani, lina mambo mengi. It's like Nairobi maybe in Kenya au Kigali hapa
Rwanda. So ni kumaanisha Dar es Salaam ndo base ya wasanii.
Rwanda. Base ya wasanii, watu wanapenda kufanya huko.
Mbona sasa ukaamua kufanyia mziki wako Mwanza?
Okay, mimi niliamua kufanya mziki wangu Mwanza kwa sababu kuna sababu za kifamilia zilitokea.
No. Hapo ni mzaliwa wa Bongo Mwanza.
Mimi nimezaliwa Mwanza, nimezaliwa na kulia Mwanza, ila Dar es Salaam nimekaa, nimesoma Dar es Salaam, nimesoma college Dar es Salaam, computer science and engineering, lakini nilivyo graduate mzee wangu my pops died.
Nzovu wabaye.
Kwa hiyo I had to go back home, alafu nikawa nimeamua kabisa pia hata shughuli zangu nianze kuzifanyia Mwanza.
Ukaribie familia.
Ehe, niwe na familia. Kwa hiyo since 2020 nikawa nimeanza kufanyia mziki wangu Mwanza. And since then ndo hivyo yani.
Oh.
Kwa hiyo Dar es Salaam huwa tunaenda na kurudi.
Okay.
Yeah.
Alafu uko na miaka mingapi saa hizi kwenye mziki?
Sasa hivi nina miaka 14.
Ai,
14.
10.
14.
Imyaka 14.
20, nimeanza 2010 rasmi.
2010.
Wakati niko sekondari.
Ni kwangu niyo myaka maze mu muziki ntabwo ari imyaka ya
Oya, amaze mu muziki imyaka 14.
14.
Nataka kumuuliza nyimbo ya moja, nyimbo yako inaitwa
Nyimbo ya kwanza ama?
27.
Unataka kusema nyimbo ya kwanza ama nyimbo?
Nataka kusikia
Back to back.
Inaitwa Back to Back.
Ile niko na yule jamaa. What song? What song are you talking about?
I want to know your first song.
Si ndio nimekuuliza nyimbo yake ya kwanza.
My first song was
called
I think Yote Maisha.
Temairwe.
Yote Maisha. That was 2013.
Yote Maisha. Sasa hapo hivi ulikuwa bado unajitafutisha tu. Ulikuwa haujajijua nini kinaendelea.
Yote
Maisha, unaona. Sasa uko na feelings ati ngoma itatoka ichape kweli.
Temaisha means what? Nataka unituulize toka ushombe. Bivuze iki Manibu atubwiye mu Kinyarwanda n'Abanyarwanda ko bakeneye kumva.
Ibiki?
Indirimbo ye ngo yitwaga ngo iki mu Kinyarwanda?
Hiyo ngoma inaitwaje?
Hiyo ya kwanza inaitwa Yote Maisha.
Yote Maisha. Ni ukuvuga ngo byose ni ubuzima, maisha ni ubuzima.
Maisha si ubuzima se? Ni ubuzima.
Ni ukuvuga ngo yote maisha, icyo nshaka numva yashatse kuririmba, ashatse kuvuga ati byose ni ubuzima. Bibi ni ubuzima. So yote maisha, mabaya ni maisha, mazuri ni maisha, nini nini, yeah.
Byose.
Ndio, yani kwa ni wimbo wa hivyo wa realization kwamba yaliyotokea yote ni maisha. Kwa
Unakumbuka? Unakumbuka verse za Temari?
Za huo wimbo Yote Maisha? Nishazisahau.
Na mimi nishazisahau za mimi.
11 years ago. Alafu basically huo ndo wimbo wa kwanza kurekodi, lakini kuna nyimbo nyingine ambazo nilikuwa nimeandika before.
Indirimbo ya nyuma aheruka gusohora yitwa ngo
Ati the latest yako ni gani?
The latest kuna Olodumare rap version, alafu kuna Back to Back.
Alafu Olodumare, kama ni Olodumare, kuna vile juzi nimecheki sijui TikTok wakisema ati
It's a song by Joel Lwaga.
Alafu walikuwa na criticize hilo jambo wakisema ati ya, mnaimba tu Olodumare lakini hamjui maana ya Olodumare.
Olodumare mimi kwa jinsi ambavyo nilifuatilia niliona inamaanisha kwenye Yoruba, lugha ya Kiyoruba inamaanisha Miungu yao.
Kuna miungu yao.
It means creator na nini.
Alafu sasa ukiimba na wewe ni Mtanzania, mbona unaabudu miungu mingine?
Sasa hivyo, lakini nadhani ni kama ambavyo ukisikia labda Rastafarians wanasema Jah, unajua, au ambavyo labda Indians wanaita Buddha. Kwa hiyo kila mtu kuna mtu anasema Allah. Kwa hiyo mtu anaweza akachukua neno kule kwenye lugha nyingine akalitumia.
Bora tu hauna intention mbaya.
Sio intention mbaya, lakini it's the same kwa sababu the term Olodumare means creator of the universe or like the higher deity, unajua, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza wao wanaweza wakalalamika, lakini jamaa intention yake ni nzuri and hata wimbo pia it's powerful, it's a powerful song. Kwa hiyo mimi nilifanya cover.
Alright.
It's like a rap cover ya ile hiyo project.
Lakini ananiambia anataka tuende Tanzania.
Tanzania, nini unajua Tanzania sana?
Unajua Tanzania?
Nakuuliza ni nini unachokijua Tanzania?
Ako na event.
Naelewa, lakini nakuuliza nini sana sana unajua kuhusu Tanzania?
Juju.
Ah, Sumbawanga.
Juju. Niko na sister wangu anaitwa Juju.
Au unasema Zuchu?
Zuchu, najua Zuchu. Sorry, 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 sorry.
Nakuuliza we nini mara nyingi unasikia ukisikia Tanzania nini kinakukuja kwenye mind?
Watanzania ni watu wa fresh, hamna problem. Lakini nataka kwenda
Hakurumva ko amajyari kwideburiya, my friend. Wewe nini unasikia Tanzania ikija kwenye kichwa chako, Tanzania nini ki
Ngo iki ni igisambo cyavukiye mu mujyi wa Kigali.
Uranyumvira? Ubwo si ikigoryi kiri gushinja igisa nako njyewe nabonye umuntu anyigisha igiswahili gake gake. Petit à petit l'oiseau fait son nid.
Pole pole.
Pole pole ndio mwendo.
Kidogo mdogo mdogo.
Kuteleza sio kuanguka nzovu.
Pole pole means bunyi bunyi.
Bunyi bunyi.
Pole pole, buhoro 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 buhoro.
Nasema Kiswahili. Wozi Kinyarwanda wo?
Arakizi. Mwiriwe, mwaramutse, amabuno, amabere.
Kandi Nzovu, Nzovu, nzakunze Nzovu ariko se.
So huyu ni mwigizaji actually, tuambie machache kuhusiana na filamu pale Tanzania.
Yeah.
Filamu inalipa? Tugeze muri filime noneho.
Sasa hivi ni kama vile vile nilivyokuambia pia kwenye mziki wachache sana ambao wananufaika nayo pia, na sasa hivi kuna shift kidogo. Watu wanafuatilia sana tamthilia kwenye baadhi ya vituo vya habari, vya televisheni.
Ya television.
Kwa hiyo kuna tamthilia ambazo zina trend sana au watu wanazifuatilia sana, ikiwemo Jua Kali na Huba nadhani ndo zinafuatiliwa sana.
Okay.
Lakini ukiachana hapo, kwenye uigizaji sawa, kuna watu wanaitwa Bongo Hoods.
Bongo Hoods.
Bongo Hood sasa ndio
Bongo Hoods, hatari.
Nataka useme, nataka useme B1 Gin.
Yani yeah, hiyo sasa.
Ah, ah, sema B1 Gin.
Okay, B1 Gin. B1 Gin.
B1 Gin.
Sawa.
Okay.
Ehe, kwa hiyo
Nataka kuuliza maboss nikuje inkunga ni ibiki babyita mu Giswahili?
Inkunga mu Giswahili, inkunga se ni ubufasha se?
vuga sponsorship tu.
Sponsorship event.
Yeah, the event.
Au unataka kusema msaada?
No, msaada.
Na event, sponsorship event.
Hakuna msaada.
Yeah.
Kukusapoti.
Nimba tuvuze ngo B1 Gin ku isi yose, mpereye Tanzania.
Irahaba se naho?
Yeah.
Nibita nawe turayijyanayo, ariko bambwiye ngo ariko urakaye Nzovu.
Ntabwo ndakaye,
Lakini Nzovu, tafadhali please jifunze Kiswahili.
Kifunze Kiswahili.
Egejeje bundi ushobora kujya muri Tanzania ukajya
Kiswahili ni lugha ya
ngiye kukiga, ngiye kukiga.
gukora collab. Akufunze Swahili man.
So nilikuwa namalizia kusema hapo au kwa kusema kwenye hilo swali uliuliza kuhusu filamu.
Habari
Filamu. So ile hiyo bongo ni bongo?
Yeah. Bana, Bongo Hoods ni kampuni ya
Bongo Hoods, eh?
ya filime.
filamu.
Yeah.
Ehe, ni familia ya filamu. Wanatengeneza filamu ambazo zina uhalisia wa maisha ya mtaani ya Tanzania ya Bongo. Ndio maana inaitwa Bongo Hoods.
Aha.
Na wale jamaa wanachokizingatia sana, wanazingatia creativity kwenye movie zao.
Bo bateye imbere, bo bafite ishuri ryigisha filime, inzu, ibiki byose.
Ni movies ambazo ukikaa ukiziangalia bro, I say utaenjoy sana.
ubwo twebwe
Yani
Twe turi hanyuma, uzi ko
Kwenye standard.
zina uhalisia mkubwa, zina creativity kubwa sana.
ari kwa kuntu umunyarwanda
Kwa hiyo shout
aba ashaka
yirya
out kwa Bongo Hoods.
ibimutunze akabeshya ye.
kimara
Ras anatisha sana na timu nzima, Scooby na watu wengine.
Wanapatikana wapi? Ni kwenye matelevisheni ama kwenye YouTube?
Wako YouTube, wale sana sana wako YouTube.
Oh.
Wana YouTube account.
So mtu akitaka tu kusearch
Yeah. Bongo Hoods,
Bongo Hoods.
Bongo Hood.
Bongo Hoods.
We sasa umeelewa kidogo, nimesikia ukimfafanulia kuhusu Bongo Hoods.
Bongo uko nabivuze, aravuze bo bafite ishyirahamwe rya filime cyangwa amakomedi. Bongo ni nk'inzu wavuga iti ni inzu ndangamurage ya bigiramo ibintu bya filime, igihe twebwe mu Rwanda ibyo ntabyo hari.
Nzi ya production zote production. Mashirika.
Mashika birasa ni mashirika se, mashirika nk'uko tuvuga iti ni umuntu washyizeho mashirika ibiki, oya biriya mashirika biriya byo kwa Hope, oya biriya no kubeshya
reka babyina se.
No.
beshya.
So alafu nyinyi ni marapa.
Ndio.
Je,
Hamna collab, umeenda mko na mpango wa collab kabla pengine urudi Mwanza.
So leo tunaondoka leo, lakini tayari tuna mipango ambayo tushaipanga na Ama G The Black. Kuna project yangu ambayo ata record, kuna beat yangu fulani hivi ameipenda sana.
nataka uimbe ile nyimbo ya Tulikugani.
Tulikuganira,
Yeah.
tulikuganira,
Tulikuganira from to Rwanda to Tanzania.
tulikuganira. Yeah.
Tulikuganira.
Yeah,
Turi kuganira
It's my new song.
so kuna projects nyingi zinakuja.
Zinakuja.
Fivara, Ama G The Black, TZ Rwanda, Link Up.
So mko na mpango wa Ama G The Black anaweza fly aje Tanzania pengine?
Yeah. Kwenye event yetu ile Five and Friends lazima Ama G aje, na kama alivyogusia kuhusiana na B1, B1 watahusika pia kwenye huo
Oh.
B1
mchakato.
Oh.
B1 Gin.
B1 Gin watahusika, watakuwa nadhani ni kati ya sponsors ambao watamleta Ama G pale, na Ama G atakuwa headliner Kwenye event hiyo ya Five and Friends.
Alright.
Yeah.
Alafu Tanzania kuna Wanyarwanda wengi pale, kuna Watanzania wanapenda mambo mengi kutoka hapa hivi Rwanda, kuna Watanzania hapa hivi karibu na Rwanda, wao huongea Kinyarwanda wengi, so ni wengi mafans pale wako.
Wa kutosha. Yeah. Wa kutosha. Yeah, anamfana hapa penyewe kuna muda fulani ameongea na mtu yuko kule, hata tulivyopost baadhi ya clips watu wana oh, Ama G nimekuwa nikimsikiza toka niko mdogo na nini, so the guy is a legend yani.
Yeah.
So Ama G, wewe ni mzee kwenye mziki.
Yeah, ni mzee.
He is a legend.
Hey, this nigga is big, big rapper.
He is a legend. He's a legend.
I swear.
Yeah.
So Ama G, umetukutanisha na marafiki zako toka Tanzania.
Yeah.
Sijui kama pengine kuna machache unaweza tuambia kuhusiana na hizo projects zenu, alafu tumalizie.
Oya, njyewe reka mpita nkubita mu Kinyarwanda ni ho mvunira mu mavi. Uyu muntu twarahuye anyumvisha ukuntu arapa. Nzovu wasemuye.
Nzovu doesn't know Swahili.
Nta Giswahili nzi. Hakuna Swahili.
Okay, mvuze
Wavuze ngo icyaki?
uyu muntu tukimara guhura yanyumvishije ibikorwa bye.
Uyu musitari mukimara guhura None unataka nini?
Ese icyo ni igiswahili?
Ama G, malizia.
Urumva akimara kumbwira ndavuga ati hari abantu bakubwira ibintu ariko no fact. Anyumvisha project ze, anyereka ama concert ye, ndavuga ni kugira ngo nanjye umenye ko iyo mikino ntayo ngira, tujyane nkwereke my performance. You was there.
Yeah. Wow. Yeah, for real.
Abona ukuntu biba bimeze. Ndamubwira ati wari uhari nawe Manibu, njyewe ntago urabikata, urabikata.
Ndabyumva nta kibazo. Oya, nari mari, si nilikuwa pale kwenye pale
Yeah.
Alikuwa pale na
perform.
Na tulipokutana.
kuonesha huyu ni rapa rafiki yangu,
Anaanza kusema eti
Yeah.
lakini ni ukuvuga ngo rero igiswahili kiraryoha ariko iyo gicitse uzi kugira ngo mvuge ngo
akufunze Kiswahili bana.
Yeah, tutamfundisha. Nimeshamfundisha kidogo.
nawe ikinyarwanda ugomba kukimenya.
Yeah. Sawa.
Na ariko nawe wamwereye ku bintu bibi.
Ibiki
Unaona mtu anaanza kufundisha Kinyarwanda, anafundisha mabuno manini. Sasa hizo ni Kinyarwanda utagira kwigisha umuntu.
Ngo amabuno,
mabuno manini means what?
Oya, ariko urumva ni cyo Kinyarwanda wahereye umwigisha.
amabere,
Ngo mabuno.
wari kumwita muraho, mwiriwe, mwaramutse.
Umubwira ibintu yakagombye kumwigisha.
Mwaramutse.
Oh.
Ariko ibyo bintu muzanyemo ibindi bintu.
Si umetuambia yeye alikufunza mabuno?
Hamna, sio Ama G.
Ni peke yake, sio mimi.
Sio Ama G. Sio Ama G. Hapo kweli sio Ama G.
Uri kwayura mu kigali.
No, ntabwo ndimo kwayura.
So tumesema acha tunini hivi. Huyu jamaa ni mwigizaji,
Nini?
Ndio.
msanii Ama G The Black, tunajuana sana.
Ndio.
Akatuambia kuna majamaa wangu hapa hivi tuongee mawili matatu.
Yeah.
Wale majamaa wa X Large waangalie. Tufanye entertainment. Entertainment is all about entertainment.
Entertainment. Yeah.
Nataka usalimie
Yeah.
Professor J.
Yeah, okay.
Ukifika pale.
Ukifika usalimie Professor J, usalimie ule wa nyimbo ya Flesh Fit Q, usalimie Nay wa Mitego, usalimie
Fit Q. Yeah. Mr. Blue.
Mr. Blue.
Yeah.
So umesema asalimie
Nay wa Mitego, Professor J, asalimie
Professor.
Fit Q.
Fit Q, asalimie na ule unaimba na Nay wa Mitego anaitwa
Yeah. Mr. Blue, Chege, Kontawa.
no. Kontawa.
Kontawa.
Usalimie Kontawa.
Sawa.
Nzovu, nataka umuulize asalimie watu wana act
Karashika filime. Kome.
Hivyo hivyo.
Mimi nasema wasanii, lakini wewe
Unasalamia Hopra. Ubwo Kanumba waracyariho?
Kanumba is dead.
Yitabye Imana Kanumba. Hari undi w'umugabo wakoranaga na Kanumba bamwita nde?
Ray.
Inde?
Ray Vincent Kigosi.
Kigosi unamusalamia ti Nzovu
Kijikose.
Yeah.
ndabapenda cyane.
Yeah, sawa.
Hapo safi. By the way, wacha tuambie Watanzania wote kiujumla
Yeah. Yeah.
Yeah.
ati poleni sana, kuna msiba, ule msiba wa Kariakoo, jengo lililoanguka.
Da, sure, yeah. Jengo liloanguka lile. Yeah.
Hauna habari?
Yeah. Hauna habari, ni igicucu ni kuvuza.
Hano habari bivuze ngo nta kintu utekereza mu mutwe.
So pale poleni sana bwana, poleni sana.
Asante sana, janga la kitaifa.
Tanzania iherutse kugwa inzu igorofa igwira abantu ahitwa muri Kariakoo iyo ngiyo.
Igwira abantu.
So urumva tubabwire tuti pole sana.
Pole sana, pole sana.
So situmalizie hapa hivi.
Tunawapenda.
Yeah, tumalize.
Ariko babwire ngo
Mi pia niwasalimie au niwaambie vitu na nini eh.
Nataka
Nanjye ndasuhuje Abatanzaniya
Uretse gatoya Nzovu
Shut up.
bose.
atubwire
Shut up.
No, no, mu Kinyarwanda
wabita shut up.
Shut up.
ndabasezera.
Ndabasezera. Sawa. Fivara hapa tuko X Large with Ama G the Black, Nzovu, au sio, Manibu. Rwanda, it has been a great moment. Tumekuja kwa ajili ya Access, tumelink up na Ama G hapa, tumefanya interview, vitu vingi. Nachoweza kusema ni Amakuru Meza, hip hop in Tanzania, Rwanda, tufanyeni kazi, au sio? Tuta link up zaidi. Five and Friends pia inakuja, hatua is going.
Unajua wasanii wa Rwanda?
I know few.
Wako na slogan wanasema hip hop ipande.
Hip hop ipande, okay?
Hip hop ipande.
So hip hop ipande.
Iende juu.
Hip hop ipande, hip hop ipande, hip hop iende juu.
Hapo ni ka slogan.
Yeah.
Ni ka slogan.
Yeah, kwa hiyo watu wote huku ambao like the few artists that I know, to Rwanda, Burundi, East Africa, Africa.
Ipande. From Tanzania, Burundi, Uganda,
Poa sana.
Yeah,
B1G.
Nzovu.
B1 Jean.
So malizia kama mzee, malizia kama mzee, waambia
Kama mzee, malizia, malizia, malizia.
tusoze.
Asante. Tanzania nabapenda. Ndabakunda. Sinanza ntavuga.